Fika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa hiyo nitoe sasa kuwaomba wanangu jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu, station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema. Lakini kesho sasa kwenye uzinduzi. Kesho kwenye uzinduzi. Ndoto yangu mimi ni Dar es Salaam iwe kijani na njano. Kutoka Tegeta, kutoka sijui wapi, Kigamboni, kutoka wapi, watu wote wafurike viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Tunakwenda kuonyesha namna gani tamasha natakiwa lizinduliwe. Tamasha kubwa lizinduliwe kwa viwango vikubwa. Kabla sija, maana unajua hii tunapiga kichwani hii, Fumau ana shairi lake, si ndio bwana? Kabla sijakuleta au uje kwanza ndo maswali yake. Njoo. Njoo wapigie kidogo flavor ya tunapiga kichwani kweli. Alafu twende sasa kwenye maswali.
Sawa sawa.
Piga vitu baba.
Wananchi, wananchi kidogo ALI Kamwe.
Sawa.
Influencer bodi na wenzako kidogo wajue kwamba nyundo limefika. Nyundo umefika.
Kesho Mbagala manyundo tu. Sasa kichwa unapiga kichwa na fimbo. Maisha. Ni mwendo wa manyundo tu.
Hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, au sio?
Hapa.
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Ni siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli. Konte Asinki Kouma Edmundi na Boeli. Afrika itasimama kulipisha jambo hili. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Celestine kwa fullback Shabalala, Mohamed Doumbia winga ofenchi kola. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Sijasikia miruzi Yanga mkija Wasocharo lazima wataumia. Kashaianda dozi minono kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako, tuwe na majirani. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mkitembea sasa hivi ukipishana na mwana Yanga ameshika nyundo lake, usijiulize mara mbili, jua tupo kazini. Operation gonga vichwa inaanza sasa. Operation gonga vichwa inakwenda kuanza. Si wananizima data hawaelewi. Yaani hawakomi, si sugu. Wao si sugu. Operation gonga vichwani inakwenda kuanza sasa. Kisugu sio sugu, sio wao. Wao sio sugu. Na anaupara yule. Nyewe mnaojigojigi yule, mwambieni mdogo wako hadi kama amesema anataka dini na hicho kichwa hicho. Nigonge kile kichwa kile. Maana kakaangu yule sugu yule. Kila tukimshona haelewi. Sasa mwaka huu tunamalizana. Ni hivi tu. Turubai au Dodoma. Karibuni kwa maswali.
Wewe kwanza nimekupa ofa, nimwambia nani mwanzo hapa. Wewe una ofa. Utakwenda kwa Willy the Tailor akushonee suti mpya. Kesho ukija kwenye uzinduzi umependeza mdogo wangu. Sawa bwana? Na utanyoa Alwatan Barber Shop. Hiyo ni zawadi ya kuwa mtu wa kwanza kuuliza swali kwenye press conference kubwa. Anthony Jabu. Utapata suti mpya, nenda kwa Willy the Tailor Sinza pale, nenda kanyoe kwa Alwatan Barber Shop, uje cha nini za kiemu kesho umewaka.
Sawa sawa. Asante mwenyekiti. Mimi ni swali langu liko, umemzungumzia AI machine.
AI kwanza hujaendelea. Jamani, tuwe na tabia ya kunywa maji. Ukinywa maji mara nyingi, GSM water yanakupa yanalisha nini? Mate. Mlimi unakuwa laini huko. Kwa sababu ukimtazama Mohamed Doumbia kwa dakika 90 unaweza kusonya uwanjani mpaka mate yakauka. Kidogo. Huyo ni Mohamed Doumbia, AI, artificial intelligence kaka. Kwa hiyo wanayanga maji muhimu. Mkija kumuona Doumbia, yaani majukwani kule, unajua kuna ile pasi watu wote mnajua ile pasi anapewa Israel Patrick Mwenda. Sasa Doumbia ile pasi apigagi hizo. Pasi ambayo mmeona wote sio za Mohamed Doumbia. Yeye huwa anafanya kama anapiga hapo Shabalala.
Tuliona ya katikati ambayo ina siku 10 ikicheza pale Rwanda na ikapata ushindi.
Yes.
Kwa kuwazungumzia hawa wachezaji na Mohamed Doumbia na hizi siku ambazo wamezipata pale Avic Town, chemistry yao unaiona inaendana na kupiga kichwani?
Sasa shehe, tungekuja na hiyo kama hatujaona timu. Hivi unafikiri kipindi kile nimesema Yanga ni gusa achia twende kwao, hamkuiona? Hamkuiona Yanga kwa nagusa na achia na kwenda kwa watu? Mimi nikienda mazoezini naona hapa kinaandaliwa nini? Hasa mwaka huu naona tu roho mbaya imetawala pale Avic Sheikh. Naona mauaji tu. Yaani sioni kama kuna watu wamejiandaa kuja kucheka na watu. Sioni mimi. Kuanzia kocha nikimwona ni watu wamejiandaa kuja kufanya mabalaa. Ndio tukatoa hii. Yaani hii Yanga kuwa na jeuri na nyundo letu kulitangaza. Hiyo jeuri ni timu kaka. Lasini Koma juzi kampa kazi mzee Mpogolo, alipiga shuti alipiga shuti likapita kwenye nyavu likatoka nje, ameenda kuokota mpira kilomita kama 10. Lasini Koma pale Avic mbali. Mnabisha mwepo. Lasini Koma hatari ndugu yangu. Hiyo ni hatari. Sasa wewe timu kama hiyo unaishuhudia, unamuona Musa Bala Conte. Yaani anakaba ule katikati ya uwanja hiyo. Sio mtu. Mwalimu juzi alikuwa anafanya mazoezi katikati ya uwanja pale. Anatuma viungo wengine kukatisha pale na vitenesi. Bwana anaona kitenesi na mtu anazuia vyote. Musa Bala Conte. Kwa nini tusiwe na nyundo? Tunaokuta unaitwa Frank Assinki. Hapo tulikuwa hawajarudi bado Baka na Jobu. Tukamwona Asinki na Mwamnyeto mechi na Tabora. Wao ulizeni. Kwani hamna? Hao walikuwepo wa Tabora. Waulizeni mliona nini? Mauaji. Hiyo timu ndio imefa bandari ya Kenya. Waogeleaji hawa sio waogeleaji wa kawaida. Hawa ni mabaharia wenye nyundo. Waambeni hawa sio waogeleaji hawa wa kawaida. Mtu ana kitambi kwenye swimming katoka. Waambie Yanga Afrika ni waogeleaji wenye nyundo, yani mabaharia wenye nyundo. Sasa wewe kamfuate baharia kwenye maji akiwa na nyundo yake, unapotea kaka. Unapotea. Kwenye page yako comment chini. Waambie bana Yanga ni mabaharia wenye nyundo. Nyie sasa nyie bahari mko tayari kupokea mabaharia wenye nyundo? Kawaambie hivyo. Lete swali bwana.
Kamwe mna kauli yenu ya
Itamke vizuri. Kauli yenu ya nyundo vipi? Wewe huwezi kusoma?
sawa, mnapiga kichwani.
Sema tunapiga kichwani.
Timu ambayo ina ustahili
Mm.
tegemea tuone timu za juu kabisa ambazo zinakushika mapema timu ilikuwa bingwa au
Bwana, swali lake umeelewa? Ya mbele timu inapotangaza timu kucheza nazo, bwana akaenda kufanya follow up, kufuatilia hiyo timu, wachezaji wake na mazingira yake, na akaja na conclusion kwamba Bandari imeshika nafasi ya 8, sio timu kubwa Kenya. Kenya bingwa mwaka jana ni Polisi, si ndio? Si ndio? Tukosa Polisi, na ratiba pia zilikuwa zinabana. Ligi nyingi zimeshaanza sasa hivi, kwa timu nyingi zipo kwenye ligi. Timu pekee kubwa iliyobakia inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye CAF, tulipeleka mwaliko mpaka leo hajajibiwa shehe. Sasa tufanyeje? Kwenye mechi nilitamka mihadharani kwamba timu nyingi ziko bize, ligi zimeanza. Mimi siona mimi siko, ligi zishaanza, ligi zinachezwa. Tukaangalia kwenye ukanda huu mkubwa tukamuona, na kila siku anasema yeye anashika nafasi ya 5. Tukatuma barua mechi. Kama kubwa anaogopa watu wengine. Huyo hamna angalau kwenye ubingwa, hamna bingwa wa angalau. Wewe usiwe na haraka, ili nyundo ili shehe, uone kwa ukubwa wake na kumelemeta, kazi yake haiwezi ikaisha tarehe 12. Ili nyundo ni endelevu. Wewe utafuta wakubwa na wajua wakubwa utatuletea. Sisi tutakuwa nao, sio na wasiwasi.
kwa maana yake hiyo tarehe 12 usichukulie kama yule anaenda kutumika.
Kaka, nimekwambia haitaishia kazi yake tarehe 12. Yaani tutatumia pale, alafu wewe utatuambia sasa Yanga kuna mkubwa huyu. Jioni na nyundo leo itakuja hiyo nyundo, sio na wasiwasi. Usiwe na mashaka kabisa. Wewe muhimu tu siku hiyo timu kubwa ikija na nyundo Yanga likiwa kazini, usivae nguo nyeupe. Damu zitakuchafua. Njoo na nguo nyeusi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Swali lingine kiongozi. Ah, uko sahihi. Huyu swali lake anauliza kwamba miongoni mwa malalamiko ya wanayanga kwa tamasha iliyopita ni time management. Ilionekana matukio ni mengi na muda ulikuwa hautoshi. Tamasha likaenda mpaka usiku sana. Technically nilianza mkutano huu nikawaambia tulikusanya maoni ya wanayanga na tumejua where to improve. Shida haikuwa matukio. Tumejua shida ilikuwa wapi na tumeimprove. Kwa mwaka huu watu watakwenda kuenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe kuwa na subira, utakwenda kuona. Wala usina mashaka. Swali la mwisho hapa kumaliza. Mawili ya mwisho sasa.
Nilikuwa na swala
Sasa hiyo tumeangalia mpango wake maalum, hatuwezi kusema hapa. Kuna timu zinafanya matamasha yao mapema hapa, kwa hiyo tutulie kwanza, tufiche silaha zetu. Tutakuwa na namna ya tofauti pia kwenye introduction ya players. Haitakuwa kama ambavyo imezoeleka kawaida, tutaongeza pia kitu kingine kwa ajili ya kuongeza flavor ya ule utambulisho. Kwa hiyo kuwa na subira. Swali la mwisho hapo.
Kuelekea wiki ya mwananchi na kichwani tu, tumie fursa hiyo hiyo kuendelea wanachama na kuambia pia watu tunajenga swali letu.
Safi. Safi.
Sio wiki ya mwananchi tupige kichwani, lakini pia watu walipe nini?
Watu wanunue basi kadi. Mara ametoa maoni mazuri huyu bwana kwamba safi. Safi. Na hiyo unajua, asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Tutulie kidogo ndugu zangu, tumalizie. Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio, wakaniuliza kuhusu Clement Mzize. Asubuhi leo Bwana, tumesikia taarifa Al Ahli Tripoli wameleta ofa kubwa zaidi. Kama club maamuzi yenu ni yapi? Nikawajibu pale. Na bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana atasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana, tumeendelea, kama Yanga inaweza kukataa billions of money, manake mpira wetu umekuwa. Nikawarudia. Nikawaambia hapo mnachanganya, semeni Yanga imekuwa, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja hapa kwenye, sio Tanzania, kwenye ukanda huu moja haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnapochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, sababu unapomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje hayo? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wanasupport. Kwa ile tofali la ubingwa jeuri yake ndio hii sasa. Yaani tunaona kama tofali la ubingwa, tofali jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yeyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye bado, na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezaji anabaki amenuna. Si unamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma hapo. Kabaki na smile. Clement Mzize anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tukamwambia Mzize salia, na nguvu ya wanachama ndio ya kubakisha wewe. Kwa hiyo tukisema ni cha msingi na wanayanga, kuanzia tukio la kesho pale Zakhem tunanunua tiketi, lakini msisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki ya wananchi, tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi kwenye kwa msimu wa timu. Kwa hiyo mimi niwaombe wanayanga tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni wenzangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Asanteni.